Kwema
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama, tumetembea barabarani, mambo mengi, lakini tumefika nyumbani salama na tumemaliza mechi yetu salama. Tunashukuru Mungu, maisha mengine yanaendelea.
King Shaba, mimi nataka tuangazie hizi engo mbili, tuangazie mchezo kupelekwa Gombani Pemba, na tuje tuangazie mchezo wa jana kwa kile ambacho kilichotokea leo hii asubuhi. Kimezua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya maamuzi aliyofanya na ndugu yako aliyopewa dhamana jana ku mchezo wa Azam FC na Young Africans pale New Amaan Zanzibar. Tuanze hapa, pengine makosa haya waamuzi wakubwa yanaonekana kujirudia rudia sana, King Shaba.
Kwanza mimi mechi ya jana nilikuwa Jamhuri, sikuwa huko, sikuangalia kwenye TV. Lakini nimepata tu matokeo kwamba tulikuwa hivi, sababu tulikuwa tunafuatilia huku na huku kutokana na ushindani wa hizi mechi. Lakini baadaye nikaja kuangalia magoli ambayo waliofungwa Azam. Penalty haikuwa halali, haikuwa halali. Sio nazungumza kwa sababu mimi ni Simba, lakini nazungumzia mpira. Penalty haikuwa halali, na nadhani kila mtu anapinga ile penalty, sio penalty halali. Na waamuzi wanaojiita wao wakubwa wakishapata beji za FIFA wanajengewa kaeneo kwa kuonekana kama wanalindwa, kwamba hata wakifungiwa wanafungiwa kimya kimya, yaani wanakuwa kimya kimya na tufunguliwa kimya kimya.
Amsi kama amefungiwa.
Sasa ule ni utoto, mimi nasema ule utoto, kwa sababu kama mwamuzi yeye ni mkubwa, ana beji ya FIFA, anachokifanya anakijua yeye kitu gani anakifanya kile cha ovyo. Mwisho wa siku shirikisho ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia mpira wetu wanamfungia mwamuzi kwa sababu ya heshima yake aliyokuwa nayo, anafungiwa kimya kimya. Kwa kusema kweli, ndio maana wao wanazidi kufanya hiki kidonda kizidi kuwa kikubwa kwa sababu ya uzembe wao. Mimi niseme katika hili, kamati zao wanazohukumu hao waamuzi wanatukosea sana sisi mashabiki.
Kamati ya waamuzi.
Bila mashabiki, kamati ya waamuzi, TFF wala nini, hakuna lolote katika mpira, hakuna lolote. Na ndio maana unakuta mashabiki wanathamani kwenye mpira, kwa sababu kwanza wao ndio wanafanya biashara inafanyika. Hata wawekezaji wanakuja kuweka hela, hawaweki hela kwa sababu ya kwako wewe kiongozi au mwamuzi peke yako na familia yako, wanaweka kwa sababu ya kwetu sisi mashabiki. Kwa nini mashabiki tuna vilio vya waamuzi? Waamuzi wanafungua kimya kimya. Leo kuna mashabiki wenzetu wamefungiwa watatu, Yanga wawili na Simba mmoja, wamefungiwa kwa kutangazwa, na wao wanaingia uwanjani wanalipa viingilio ambavyo vinawapa jeuri.
Mmoja.
TFF vinawapa jeuri mpaka waamuzi ya kulipwa hela. TFF wasingepata hela bila hata mashabiki kuja uwanjani wakachangia, au bila wadhamini kwenda kuweka pesa ili wapate hela. Lakini leo mshabiki anahukumiwa kwa maneno ya kila sehemu tunaona. Kwa nini waamuzi hao wanafungua kimya kimya? Kwa hiyo waamuzi na hao watu wanaofungia lao hilo wanatuharibia mpira wetu.
Lao moja.
Lazima tuzungumze ukweli.
Wanaofungia watu kimya kimya.
Wanaharibu mpira wetu kwa sababu Arajiga anafanya vitu vya ovyo vya ovyo vya ovyo vya ovyo. Yaani hata mtu aliyokufa anajua kwamba huyu Arajiga kuna sehemu anakosea.
Alafu ana beji Shabani.
Yaani ana beji yake imetengenezwa kwa mipango. Mimi najua ile ya mipango sababu gani? Haiwezekani mwamuzi mkubwa unaenda kufanya vitu vya ajabu kila mechi. Mechi kubwa zote Arajiga amefeli. Arajiga sikatuchezesha mechi dhidi ya Azam Chamazi.
Yeah.
Kila mtu kaona madudu ambayo kayafanya. Arajiga akachezesha mechi ya dabi ya Simba na Yanga, kila mtu anaona madudu anayoyafanya. Arajiga leo akachezesha akafanya vitu vya ovyo. Hatukatai Azam kufungwa na ndo mchezo. Sawa. Lakini Arajiga ndo alochangia mpaka Azam wazidi kuchoka zaidi baada ya kuwapa Yanga penalty ya ovyo
Kumbe kuna watu wananufaika na Arajiga.
kwa 90% au 100%.
Wananufaika naye.
Na watu wamekaa tu kimya kwa sababu ya maslahi yao. Na hii watu wanaitengeneza kisiasa. Hatutaki siasa. Mashabiki wanatuumiza kwa sababu leo hamna kiongozi yoyote wa mpira anayemlipia mshabiki pesa au gharama za maisha yake kwa muda anayeharibu kwenda mpirani. Kiongozi wa TFF anaingia uwanjani bure. Kuna pesa za FIFA zinakuja, wanachukua, wanalipa faini bure. Simba juzi hapa kuna mtu tumepigwa faini, mtu kavaa shati ya kawaida, kamwaga sindo maji, kamwaga maamuzi, Simba tupigwa faini milioni 10.
Sawa, zile hela wanalala kwenye mahoteli mazuri, wana kila kitu wanapata bure.
Mm. Mm.
Kwa nini wanatuumiza sisi mashabiki?
Mm. Mm.
Waamuzi, waamuzi, waamuzi. Waamuzi wanafanya makusudi kwa sababu ya maslahi ya watu wachache.
Mm.
Kama wameushindwa mpira, watuambie wameshindwa, kuna watu wa kuongoza wengine.
Kama wameushindwa.
Waachie mpira, kuna watu wengine wapo watakuja kuongoza, kwa sababu leo kamati hizi ndogo ndogo zinafanya vitu vingi sana vya ovyo.
Mm.
Hapo kitu cha kushangaza, hamna mtu namwamini kwenye mpira kama rais wa TFF.
Mm.
Lakini na yeye sasa hivi anaanza kunipa mashaka kwa sababu vitu vingi vinavyofanyika ovyo, kakaa tu kimya.
Mm. Mm. Rais.
President wa mpira Tanzania kakaa tu kimya.
Mm. Mm.
Yaani vinatokea vitu vya ovyo, kakaa tu kimya.
Mm.
Waamuzi wetu wakubwa ndio waamuzi ambao wanaongoza kufanya vitu vya utumbo.
Mm.
Lakini yeye president anafanya nini?
Tulia.
Kakaa kimya.
Ila siku ile nani kamati ya waamuzi inakuwepo ambayo ndio na mamlaka ya kumfungia mwamuzi, kupeleka ripoti.
Mwenyekiti wa waamuzi ni Yanga, Abdul Kadir Yanga.
Mm. Mwenyekiti wa waamuzi
Na yeye ndo kuna waamuzi kashadiriki kuambia kwamba mechi fulani amchezeshe kwa mamlaka yake, kwa sababu anajua yule mwamuzi atachezesha kwa sheria zilizokuwa sahihi. Waamuzi wazuri wote sasa hivi kwenye ramani ya uamuzi hawapo, wametolewa kwa sababu ya huyu Abdul Kadir.
ameshatolewa.
Ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga, tena Yanga wa Yanga, si umeelewa?
Ah. Mm. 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 Lilialia.
Yaani Yanga wa kulia kabisa wa live.
Anakata.
Leo yeye ndo anapanga hivi vitu.
Mm. Mm.
Kuna mechi, kuna waamuzi lazima yeye lazima awapange kwa sababu yeye ni Yanga.
Kama maamuzi gani kama lazima.
Wengi tu akina Arajiga hao wanafanya vitu vya ovyo na waacha.
Mm.
Yeye kama mwenyekiti wa waamuzi kwa makosa ya Arajiga ushamsikia akisema kimya, kwa sababu ananufaika na timu yake ananufaika.
Kimya. Mm. Mm.
Kuna vitu vya ovyo vinafanya, tuwaambie hivi, kinachotuuma kingine.
Mm. Mm.
Kuna watu wameweka hela kwenye mpira.
Mm.
Kwa nini hawathamini hao watu wameweka hela katika mpira? Wanathamini matumbo yao.
Mm.
Mwenyekiti wa waamuzi, kuna waamuzi kawaweka bani.
Mm.
Kuna mechi wasichezeshe kwa sababu ya maslahi yao binafsi na maslahi yao ya timu yake ya Yanga.
Ya Mm. Mm. Pengine
Abdul Kadir akatae kama yeye sio Yanga, mwenyekiti wa waamuzi.
akatae kama sio
Akatae kama yeye sio Yanga, mwenyekiti wa waamuzi.
shamba.
Na hili liko wazi kwa sababu kuna marefa wamewekwa pembeni.
Eh.
Mimi bro, nikwambie kitu.
Mm.
Umeona hawa waamuzi?
Mm.
Waamuzi ni familia, binadamu kama sisi.
Naam.
Na wao kuna time wanatenda haki, alafu hawatendewi haki, wana mind.
Mm.
Waamuzi wazuri wote wamefungiwa katika nchi. Tena wamefungiwa kwa kudhalilishwa hadharani.
Mm.
Ushasikia Arajiga akitangazwa katika kufungiwa? Ushasikia Kayombo akitangazwa? Kwani wao nani?
Mm.
Ndio waamuzi ndio ambao wanafanya maamuzi mabovu live.
Mm.
Lakini wao wafungiwa kimya kimya. Uongo.
Wanalindwa na sheria.
Kwa sababu mwenyekiti wa waamuzi ni Yanga.
Mm.
Hatumtaki tena katika nani ujao, katika ligi ijayo, kwa sababu yule anapanga kila mwamuzi nenda kafanya hivi kwa maelekezo. Maelekezo yao yanatoka kwa mwenyekiti wao wa kwanza.
Pengine mwenyekiti ndio chanzo cha yote ya kutokea Shabani. Hichi kilio tumekuwa toka msimu uliotamatika, kilio cha waamuzi cha waamuzi cha waamuzi. Pengine mwarobaini wake ni upi Shabani? Maana kilio kimekuwa ni kikubwa sana cha
Mwarobaini kumuondoa kwa sababu atekelezi sheria za sheria 17 za mpira.
Mm.
Anatekeleza sheria za yeye na timu yake kwenda kufanya vizuri.
Mm.
Hatufai, hafai, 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 hafai.
Mm. Yeye atakiwa atoke pale. Mm.
Sisi Simba kama sheria 17 inafanyika, si hatuna shida.
Mm. Mm.
Tumekosa ubingwa miaka minne na watu wanalalamika, tunalalamika na wenyewe.
Mm.
Lakini maamuzi kila siku yanakosewa na mwenyekiti wa maamuzi kakaa kimya.
Mm. Nauma Shabani.
Anastahili kuwa kiongozi.
Mm.
Leo wanaonewa sio Azam, sio Mtibwa, sio timu zote karibia.
Mm.
Lakini kuna mmoja yeye ndo kinara wa kuonea wenzie.
Mm.
Huyu ni Yanga.
Ndio anaonea wenzie
Ndio mtu ambaye maamuzi yamemfeva mpaka leo anaonekana yuko juu katika alama.
makosa ya waamuzi.
Kwa sababu ya makosa ya waamuzi, kwa sababu ya kupaa makosa yale.
Mm.
Waamuzi wanajua tokea wakiwa na mwenyekiti wao wa waamuzi ndani ndani.
Mm. Pengine Shabani au kwa namna unavyosema msimu kabla hujaanza bingwa anakuwa tayari ashapangwa.
Nikwambie kitu.
Mm.
Ligi hizi watu wanaweka hela, wanawekeza pesa na wanawekeza kwa sababu ya watu wapate furaha na wao wafanye biashara. Mwamuzi afanye biashara na matajiri, yeye anachezesha tu. Sawa. Tunafanya biashara na matajiri, mashabiki. Thamani yetu kubwa sana, hata kama sio wanatudharau. Sio, umeelewa? Leo mshabiki ndo ananunua bidhaa ya mwekezaji aliyokuja kuweka.
Mm.
Leo mshabiki ndo anatangaza bidhaa ya mwekezaji aliyokuja kuweka katika mpira wetu.
Mm.
Si umeelewa? Leo mshabiki akijaa uwanjani ndio watu wengi wanafanya biashara.
Naam.
Sawa? Kwa nini sisi thamani yetu ndogo? Mwamuzi ana sehemu ndogo sana katika mpira, katika sheria 17 alizosomea kutekeleza kama mheshimiwa hakimu anavyotekeleza sheria za mahakama ndani ya mzani wa nchi. Waamuzi mzani wanaubendisha upande mmoja, huku unasimama upande mmoja unalala.
Na mfano mmoja una
Na wanajua hiyo timu ambao wanaifanyia hivyo maamuzi haya, si hatujaanza kulalamika leo. Na kwa nini wenye viti wa waamuzi katika hili linapotokea wanakuwa kimya kimya, hawasemi lolote?
Nimetaka atoke aseme.
Tunataka watoe kauli, lakini hawezi kutoa kwa sababu wako kwa maagizo. Na haya maagizo, mwenyekiti wa waamuzi, kuna waamuzi wamefungiwa, kuna waamuzi kuna baadhi ya mechi wameambiwa wasichezeshe kwa sababu wako katika mstari, wako kwenye haki. Lakini waamuzi wao wanaotekeleza mahitaji wanaotaka wao ndio wale sasa wanafungiwa mechi mbili kimya kimya, wanafunguliwa, wanazidi kuharibu ligi yetu.
Shabani, nataka tu Pemba, unaenda
Pemba siendi.
Pemba?
Mimi nikwambie ukweli. Kwanza tunahitaji TFF watueleze ukweli. Kuna mambo kama matatu.
Mambo yapi ya Shabani?
La kwanza, CRDB Federation inachezwa Tanzania bara.
Naam.
Zanzibar wana ligi yao. Zanzibar wana ligi yao.
Wanaligia.
La pili, mechi zinapofika nusu fainali, tuna kawaida ya kutajiwa nusu fainali itachezwa mkoa fulani na fulani, fainali itachezwa mkoa fulani, inakuwa tayari.
Inakuwepo tayari shata. Naam.
Mwaka huu kwa sababu watu wametaka kupanga mipango yao, mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Azam. Baada ya kumaliza mechi ya Azam na Yanga, ndio wametaja usiku tunatoka Morogoro njiani, peji ya TFF imetaja kwamba mechi itachezwa Gombani Pemba. La pili, la tatu, ushawahi kuona timu ya Zanzibar ya ligi au ya Federation imekuja kucheza Tanzania bara?
Watatu. Hapana.
Zanzibar na Tanzania bara viwanja vingi viko wapi?
Zanzibar na viwanja vizuri.
Viwanja vyote vizuri. Zanzibar Amani haufanani na Benjamin William Mkapa.
Naam.
Zanzibar Amani sasa hivi, Zanzibar pale au hata Uhuru ule uwanja wetu sisi. Tanzania bara tuna viwanja
Vingi sana, kila mkoa karibia tuna viwanja.
vingi, kila mkoa kuna viwanja. Ushakuona timu ya Zanzibar inakuja kucheza huko?
Hapana.
Kuna watu wanafanya vitu kwa siasa. Tuwaambie viongozi wa klabu ya Simba, hatuhitaji kwenda Gombani kwa sababu wamekaa, mwenyekiti wa bodi ya ligi timu yake imeingia, wamekubaliana kuachiana. Mmoja kamwachia mwenzie Mwanza, mwingine kamwachia mwenzie Zanzibar, kamwambia kombe hili utabeba wewe, hili utabeba wewe. Kuna makosa yamefanyika. Mechi ya fainali mpaka nusu fainali zimechezwa zimeisha, ndio tunatajiwa hoja fainali Gombani Pemba. Kwa nini Gombani?
Kwani Shabani kuna ubaya Gombani?
Gombani wanaenda uwanjani ni mashabiki. Viongozi saa ingine wanasafirishwa bure, viongozi wanaingia uwanjani bure, viongozi wanalala hoteli ya nyota 5 bure kwa gharama za mashirikisho wa TFF, ambao mashabiki sisi tunahusika kuchangia hiyo pesa.
Ambao nyie mashabiki mnahusika
Leo tunaenda Zanzibar kwa shida, nikwambie ukweli. Zanzibar maisha yake, mechi tunapopelekwa tunateseka mashabiki, na sisi ndio wenye thamani kwenye mpira huu. Tunaenda Zanzibar, sehemu ya kulala ya kawaida 50,000.
Ya Zanzibar ya.
Mtu katoka Kigoma, katoka Mwanza, katoka Iringa, katoka Mbeya, katoka Bukoba, katoka Mtwara, katoka kila sehemu, anakuja anaacha gari hapa, anapanda boti anaenda Zanzibar, anaenda kulala nje au CCM, kwa sababu gharama ni kubwa za maisha. Leo katika maisha ya kawaida TFF hapa tuliandaliwa mashindano ya Chani, wakasema angalau mechi zisiwe bure. Kila mshabiki aingie uwanjani angalau kwa $1. $1 shilingi 2000.
2500.
Walishajua mashabiki wanaopenda mpira ni wa hali ya chini, wakasema asiingie bure, lakini waingie kwa shilingi 2500.
La chini.
Leo fainali ambayo tumeipambania watu wa Tanzania bara kwa kuhakikisha federation kila mechi tunaenda kwenye mechi hizo, tunajaza viwanja, tunaacha muda wetu, tumepambana, mechi imefika fainali, wanawanyima haki watu, wanapeleka Pemba. Kutoka hapa mpaka Pemba nauli 70,000 kwenda
Iende hiyo Pemba tu.
Pemba peke yake.
Shirikisho lolote la mpira aliandai mashindano bila kujua maradhi ya watu washabiki na timu zinapofikia sehemu sahihi. Pemba kuna hoteli za kupokea wageni wengi. Pemba zinapokea wageni wa kitalii, kulala kuanzia 70,000, 50,000 mpaka laki. Mtu wa kawaida kama Shabani atalala?
Hawezi.
Wanatukosea. Tuambie viongozi wa klabu ya Simba, fainali ya Federation Simba ndo ameingia. Azam hana mshabiki.
Azam Kwenye fainali.
Hana mshabiki. Kama ametengeneza mipango baina ya TFF na yule mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye na yeye ni Azam, katika kashfa hii na yeye yumo, anataka kumtengenezea Bakhresa ili mradi watu waende kwa wingi kwenye boti zake. Fainali tunataka ichezwe Tanzania bara.
Kumbe ni issue ya kibiashara.
Ya kibiashara wanatuumiza. Watupeleke mkoa wote hapa Tanzania bara tutaenda.
Lakini sio
Pemba. Mtu katoka Mwanza anaacha gari Tanzania, anaacha gari Dar es Salaam. Katoka Mwanza mpaka hapa kalipa 90,000 Katalama. Anapanda boti mpaka Pemba 70,000, 160,000.
160. Umeshakata kwenye usafiri.
Akirudi 70,000, 220,000. Anaenda kulala nje. Unamtendea haki mshabiki? Anaenda kulala hoteli 50,000, 70,000, unamtendea haki mshabiki? Wafanye vitu kwa uweledi wa kimpira, watuonee huruma mashabiki, mashabiki wa mpira Tanzania. Hapa watu wanatengeneza mipango ya kupata riziki, sio kutupeleka kwenye mpira watu wakaangalia mpira, kwa sababu kama ingekuwa ni mpira Tanzania bara uhuru umeisha.
Uko vizuri sasa.
Ligi ya Tanzania bara tumecheza juzi Mwanza, Yanga akacheza FA Mwanza, Simba akacheza Arusha.
Arusha, yeah.
Viwanja hakuna. Watutafutie kiwanja tucheze fainali dhidi ya Azam. Siku bado ipo. Mheshimiwa Waziri wa Michezo, watu wanatengeneza maslahi yao katika hili.
Yao binafsi.
Wanatengeneza maslahi yao, hatutendei haki kwa sababu leo unatupeleka Pemba, kuna maradhi gani ya watu kuishi Pemba? Watu wanaishi kwa shida. Zanzibar watu wanaishi kwa shida, itakuwa Pemba? Zanzibar mimi nakwambia na Pemba kulala, umelala kwa hela ya ndogo 50,000, 70,000.
Hiyo hela ndogo.
Hela ya kulala hela ndogo, kila kitu shida.
Na mashabiki wa soka tunajua hali.
Haya machizi mpira Simba sasa ndio wanacheza kucheza fainali na muda mrefu wanabeba kombe, unawapeleka Gombani Pemba. Hivi unaona matendo yake? TFF kaeni chini na bodi ya ligi. Tunajua mtu wa bodi ya ligi ni kiongozi wa Azam, tena mdau mkubwa wa Azam, tena mtumishi mkubwa wa Azam, tena yeye ndio yuko Azam mbele. Wamepanga jana usiku fainali ikachezwe Gombani kwa maslahi yao. Wamekaa kikao chao cha familia. Hii familia ya mpira sio familia yako wewe na shangazi yako. Tunaomba Federation ichezwe Tanzania bara.
Na unaliona hilo kweli kubadilika Shabani?
Tunahitaji waziri wa michezo alichukulia hatua hili. Leo Tanzania inakuja kuandaa AFCON hapa.
Naam.
Sawa? Mashabiki ndio sisi. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa Shabani.
Leo unapozungumzia AFCON, kiini cha AFCON hapa. Kiini cha AFCON hapa.
Hapa, yeah.
Kwa nini kiini cha AFCON kiwe hapa hapo inaonekana hapa mechi ya kucheza finali ya Federation hakuna? Kama mtu kaambiwa atapata asilimia kwenye boti za Bakhresa, kuna watu wameambiwa watapewa asilimia kwenye boti za Bakhresa, kwamba watu wakipanda boti kwenda Pemba, kwenda Zanzibar atakula asilimia akamalizie nyumba yake. Tunaomba mechi ya fainali ya Federation watutafutie uwanja wa Tanzania bara tutacheza, sio kutupeleka Gombani.
Sio Gombani.
Wao wana hoteli za nyota 5 bure. Sisi tunaenda kulala wapi? Wangekuwa wanatuona mashabiki tunapoteseka Zanzibar tu, wangetuonea huruma. Leo watu watupeleke Gombani.
Pemba.
Watafute timu zao za kupeleka Gombani, sio Simba.
Simba haiendi Gombani.
Tunahitaji viongozi wa Simba. Nadhani hii kauli mtaisikia. Viongozi wa Simba tunawaomba. Mechi tunataka muambie mkae na hao ndugu zenu TFF. Mechi irudi Tanzania bara, mkoa wote tutaenda. Mkoa pazuri, watupeleke hata Mkwakwani.
Mkwakwani yeye mko radhi kwenda.
Katika mechi za Federation zimechezwa, hamna mechi hata moja kuanzia hatua ya kwanza iliyochezwa Zanzibar. Ipo iliyochezwa. Kwa nini fainali watu tunajejea watu ambao watupeleka Pemba?
Au wanaenda kupromote yule
Wanatuhujumu. Wana Simba tusikubali, wanatuhujumu. Wamekaa baina ya Yanga, wamekaa baina ya TFF, wamekaa baina ya Azam. Watu watuhujumu ili mradi tukose kombe lolote tusibebe. Katika hii tusikubali.
Kumbe na Yanga yumo.
Yumo, si ndio wamemaliza mechi baadaye tutajia mechi Pemba Gombani. Na mwenyekiti wa bodi ya ligi sio Azam. Jana kuwepo Zanzibar.
Walikuwepo jana.
Wasitufanye sio ndazimu. Hatuendi Pemba. Hatuendi Pemba.
Mmegoma.
Mashabiki wa Simba tusiende Pemba.
Hamwendi Pemba.
Watutafutie uwanja mwingine. Mheshimiwa Makonda, tunakuomba babangu, chonde chonde, wewe ndio mkombozi wa watu wa michezo. Hii watu wanaitengenezea maslahi yao na yako kwa maslahi. Pemba maisha ya kupokea wageni wengi wa hali ya kawaida, watatulaza nje na gharama za maisha.
Mnaogopa kulala nje.
Mpira bro, starehe. Mtu ulale sehemu ulizike.
Utulie.
Sehemu ya 20,000, 15,000 Mwanza au nani Tabora au hata Arusha, Pemba laki. Wanatulipia wao.
Hapana.
Tunaomba msikilize kilio chetu mashabiki. Kama wanahitaji tupige hamasa kwenye AFCON inayokuja, watusikilize mashabiki.
Mashabiki mnataka nini?
Tunahitaji mechi ichezwe Tanzania bara ndio inapocheza Federation. Mbona mechi za Zanzibar haziji bara?
Ndio hapo kuna question mark ambayo
Mbona mechi za Zanzibar haziji bara? Kwani bara hamna viwanja?
Vipo vingi Shabani.
Kwa nini haziji bara? Kama wametengeneza mipango na Bakhresa wakamalizie nyumba, wakanunue magari mazuri, mechi Zanzibar huko Pemba hatuchezi.
Watajikuta wenyewe.
Pemba hatuchezi. Yes.
Mmegoma.
Hatuchezi.
Shukrani Shabani.
Nashukuru sana.